Mapema hii leo mbele ya wanahabari, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera anajitokeza na kuelezea kuhusiana na maandalizi ya sherehe za wakulima Nanenane ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Mbeya kwa mara ya pili mfululizo. Lakini jambo la pekee katika maonyesho haya ni kwamba nchi zipatazo zaidi ya 30 zitashiriki, na hizi zimepata mwaliko kupitia balozi zilizopo hapa nchini, na hii ni kauli ya mkuu wa mkoa kuthibitisha kufanyika kwa maonyesho haya kwa mara ya pili mfululizo hapa mkoani Mbeya.
Lakini pia nchi kama vile Malawi, Zambia, India, Congo DRC, Namibia, nchi zozote zimealikwa. Lakini pia tujue kwamba nchi hii ina wizara ya mambo ya nje ambayo tayari tulishawajulisha wizara ya mambo ya nje watualikie mabalozi wote waweze kushiriki kwenye shughuli hii. Kwa maana yake ni kwamba tunatarajia karibu nchi za kutosha, sio 11 tena, ni nchi zaidi ya 30 ziwe zikashiriki kwenye zoezi hili la maonyesho ya kimataifa ya Nanenane. Lakini pia tutumie maonyesho haya kama fursa ya kufanya biashara na kujiongezea kipato ndani ya nchi na nje ya nchi, kwani mkoa wetu utapokea wageni wengi wa kimataifa na wageni wa kitaifa.
Lakini swala lingine ambalo Homera ameligusia ni swala zima la maandalizi kuelekea maonyesho hayo, ambapo ikiwemo swala zima la usafiri na kwamba timu ya LATRA kutoka makao makuu itatia nanga hapa tarehe 25 kuhakikisha usafiri unakuwepo, na hivyo kuwataka wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kutumia fursa hii kutangaza bidhaa zao kwa kuwa tu zitakuwa zitafahamika ndani ya Tanzania na hali kadhalika nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa hiyo vyombo vyote vya usafiri vijiandae kisaikolojia kwamba hakutakuwa na kukatisha ruti, lakini pia kutakuwa na usalama wa kutosha na askari watakuwa wa kutosha kuhakikisha kwamba wanasaidia kwenye swala zima la usafirishaji wa kipindi chote cha maonyesho ya Nanenane kimataifa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini.
Jambo muhimu na la msingi ni kwamba maonyesho haya yanatarajiwa kufunguliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango na kuhitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo wakazi wa mikoa hii wamepewa fursa ya kuandaa na kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea maonyesho haya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.